So Mhesh, zile vitu unafanya sahi zinakupatia foresight, A clear picture of what you intend to do or what you wish to do For the people of Simat Ward.
Yeah. A clear picture. To do for the people. Not really to the people, juu watu wote si sawa, haswa vijana.
Haswa vijana.
Yeah, before I get there, mi nimejihusisha na biashara. Vile ambavyo nilikuwa nimekwambia, nilipoteza mzazi wangu nikiwa mdogo, eh? So nikafunguka macho nikiwa mdogo. Na pia kuna yule binamu wangu nilikuwa nimekwambia mwenye alinielekeza pale Arise and Shine. Pia naye alikuwa business oriented, eh? Alimaliza shule nikiwa bado form 1. Pia akamaliza shule, akakuja huku nje pia naye akapiga piga shughuli na kwa sababu tulikuwa kimoja, vile ambavyo nilimaliza shule akanihusisha kwa biashara.
So you're working together.
Yeah, we worked together.
Oh, so you guys are still nyinyi mlikuwa tag team noma.
Kabisa kabisa.
What's his name?
Adam Serem.
Adam.
Adam Serem is the name.
Mtu wa nguvu.
Jina kubwa. The first man.
So you and first man.
Niko na ajenda maalum kwa vijana ambayo sijaongelelea kwa maneno ya maji, water network, road network, water supply, I mean, sijaziongelelea hapo. So hii imenipatia a good screen, yani niweze kuweza kuanalyze vile ambavyo maisha iko huku nje. Nilijihusisha na biashara nikiwa mdogo sana. Unajua vile baba alituacha, mi ndio first born. Ikabidi niwe Ni step up na pia macho iweze kung'aa, niweze kuona mambo mengi mengi.
Step up.